Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na benchi la ufundi la Simba Sports Club, ambapo tumeweza kushuhudia Simba kwa sasa inajiandaa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hapa tukienda kuongelea mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, na moja ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Papa Mwinyi Zahera kutokea katika nchi ya Kongo naye ni miongoni mwa watu ambao watakuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kumkana Mwinyi Zahera, ambapo tumeona ameweza kumkana sana na kusema kwamba hawana taarifa za Mwinyi Zahera kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hapo awali ilikuwa ikielezwa kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuthibitisha kusema kwamba anatamani kumuona Papa Mwinyi Zahera aje akae katika benchi la ufundi, kwa sababu anaamini Mwinyi Zahera akikaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club basi itaweza kufanya vizuri. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa Barbara Gonzalez, moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa na mwandishi wa habari Priska Kishamba lilikuwa linasema hivi: Simba inaendelea kujenga benchi lake la ufundi. Kuna taarifa kwamba mpo kwenye mazungumzo na Mwinyi Zahera akitakiwa kama mkurugenzi wa ufundi, taarifa zikoje? Kwa upande wa Barbara Gonzalez akajibu hivi: sio kweli hata kidogo. Kwanza hata simfahamu huyo Mwinyi Zahera, namsikia tu, huyo mtu hayupo kwenye benchi letu la ufundi. Na anavyokuambia Barbara Gonzalez ameweza kumkana kabisa na kusema kwamba hawezi kumjua. Lakini kwa upande wa Barbara Gonzalez akasibisha kusema kwamba kuna watu watatu wamejiunga na benchi la ufundi ambao ni kocha mkuu na kocha wa magolikipa na mtu mwingine atatangazwa siku ya leo. Huyo ni ambaye atakuwa katika benchi la ufundi la Simba, lakini sio Papa Mwinyi Zahera kama ilivyokuwa ikielezwa hapo awali. Kwa hiyo stori za ishu ya Mwinyi Zahera kujiunga na klabu ya soka ya Simba ndio mwisho hivyo, kwamba Barbara Gonzalez ameweza kuzikanusha na kusema kwamba hawana taarifa za Papa Mwinyi Zahera kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa inajiimarisha vizuri. Tumeweza kushuhudia benchi lake la ufundi kwa sasa wameweza kumsajili kocha mkuu kutokea katika nchi ya Ufaransa, huyu si mwingine ni Didier Gomes. Na ukiachana hiyo basi Simba wameweza kumleta kocha wa magolikipa na ni moja ya magolikipa hatari sana ambaye anatokea katika nchi ya Brazili. Na tunaona Simba wameweza kujiimarisha na kusajili wachezaji wengi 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 wa kimataifa kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika, akiwepo Peter Mdua, Perfect Chikwende, Tadeo Lwanga. Tumeona wameweza kuwasajili wachezaji wengi wengi wa kimataifa ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Lakini story iliyopo ni kuhusiana na Papa Mwinyi Zahera ambapo alikuwa akihusishwa hapo awali kujiunga na klabu ya soka ya Simba kama mkurugenzi wa ufundi, na unavyoambiwa taarifa zilizopo ni kwamba huyo Simba hawana taarifa naye, kwa sababu Barbara Gonzalez ndiye anasimamia mambo yote ya usajili akiwa kama mtendaji mkuu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yeye ndo anajua kupanga matumizi, kubalance kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wake ameweza kukanusha uwepo wa Mwinyi Zahera katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba tunaona wanajiandaa kucheza yale mashindano ya Simba Super Cup. Ukiachana hiyo basi Simba wanajiandaa kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona wameweza kupangwa kundi A dhidi ya vilabu kutokea katika nchi ya Sudan El Merreikh, bila kusahau kilabu cha AS Vita kutokea katika nchi ya Kongo na kilabu cha kule Misri Al Hilal. Je, Simba wataweza kutoboa? Lakini tuambie kwa upande wako, je, Simba kumwacha Mwinyi Zahera kutaleta effect gani, ama Mwinyi Zahera bado ana mchango katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.